Mtazamaji, sasa tuingie katika masuala ya siasa. Upande wa chama cha Jubilee unaoongozwa na mbunge Sabina Chege imetangaza kuwatimua chamani katibu mkuu wa chama hicho Jeremiah Kioni na naibu mwenyekiti wa chama hicho David Murathe, huku wakimtimua kwa muda wa miaka miwili Kagwe Gichohi. Wakati huo huo, kaimu katibu katika mkuu Kanini Kega akitangaza kongamano la kitaifa la wajumbe wa chama linaloratibiwa kufanyika Jumatatu limefutiliwa mbali, akisema wanachama hao wanasema kuwa iwapo kuna watu watakaokutana tarehe hiyo 22 basi huo utakuwa ni mkutano wa kisiasa tu, ila sio kongamano la wajumbe.
4 of the party constitution. A, the charged member is hereby expelled from the party effective from the date of this decision. B, no order as to the cost. The second complaint of 2023, that is Jubilee Party versus Honorable David Murathe. The charged member was found guilty of both charges of A, gross misconduct, and B, lack of respect to the decisions of party and organs of the party. The sanctions under Article 14(4) of the party constitution stipulates that A, the charged member is hereby expelled from the party effective from the date of this decision, and B, no order as to the cost. The third complaint of 2023, that is Jubilee Party versus Mr. Kagwe Gichohi. The charged member was found guilty of all the three charges of A, gross misconduct, B, failing, refusing, or neglecting to carry out directives, all instructions of the party, and C, lack of respect to the decisions of the party and organs of the party. 2, the committee found that the penalty to expel the member may be too harsh in the circumstances, but was also alive to the danger posed to the party for failing to comply with the financial requirements to qualify for disbursement of political parties fund and the compliance to be set to be triggered by the charged member. Sanctions under Article 14(4) of the party constitution. The charged member shall be suspended from Jubilee Party for a period of 2 years commencing from the date of this judgment. 2, parties shall bear their own cost.
Tume tukaweze kupeana malalamishi yetu, na wakisema kwamba mkutano ule utaweza kuendelea, basi wataweza kupeana siku ingine. Kwa hivyo mimi yangu ni kushukuru na kusema ya kwamba chama cha Jubilee kiko imara na walioko hapa ndio wanachama wa Jubilee. Tuko na party leader wetu hapa ambaye anashikilia hiyo ofisi na viongozi wale wengine.
Uhuru Kenyatta hakufuata taratibu na mpangilio na sheria ya chama kuitisha mkutano huo, kumaanisha mkutano itakayoitishwa Jumatatu ikifanyika itakuwa ni mkutano wa kisiasa, haitakuwa mkutano wa chama. Kauli yeyote itakayofanywa wakati huo itafutiliwa mbali kwa sababu haitakuwa kauli ya chama.